Akizungumza baada ya kuzuru shule ya Kimunyu, kaunti ya Kiambu, Magoha amesisitiza kuwa hakuna mgeni ataruhusiwa kuingia shule wakati huu wa mitihani hadi watahiniwa wakamilishe mitihani.
We shall not allow any politicians from both sides. They can go and hire ground. There are many grounds. They are study and everywhere. They can go there. We must keep the children, when they are doing their exams, in a very sane area.
Wakati huu ambao kampeni za kisiasa zinaendelea katika maeneo tofauti, Waziri Magoha amewataka wanasiasa kutafuta maeneo mbadala ya kufanyia mkutano mbali na maeneo ya shule.
Wawache watoto wetu wafanye mtihani kwa kwanza. If you try, then you will meet the full force of the law.
Katika shule ya msingi ya Gilgil Hills, kaunti ya Nakuru, watahiniwa walikamilisha matayarisho ya mtihani wao utakaoanza Jumatatu.
Walio katika shule za bweni na wale ambao katika shule za kutwa, wale ambao wako nyumbani wafanye bidii. Tunasema mgaga na upwa hali wali mkavu. Wafanye bidii, wasitamauke maishani, ni kwamba mja hatindi rehema ali hai duniani. Waende kupambana bila kuvunjika moyo. Hatimaye wapo kuna wale ambao watafanya vizuri zaidi, wakumbuke ya kwamba kuna nafasi nyingine. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
Katika kaunti ya Nyeri, wanafunzi waliokuwa wakijitayarisha walielezwa wanayopaswa kujua katika kipindi hiki cha mtihani.
Wengi wetu wameshikwa na woga mara nyingi, lakini walimu wetu wamekuwa nasi, wametushauri kila wakati.
Na natumai na namuomba Jalali anijalie alama 400 kuendelea.
Mtihani wa KCPE utakamilika Jumatano wiki ijayo. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.